Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha. CHAWAMATA TV yafanya mahojiano na mwenyekiti wa TAMSTOA kuhusu hali ya madereva, mizigo na magari katika eneo la vita Goma. CHAWAMATA TV imefanya mahojiano maalum na mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa malori wadogo na wakati, yani TAMSTOA, ili kujadili changamoto zinazowakumba madereva wa malori na magari na mizigo waliosafirisha katika eneo la vita la Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC. Katika mahojiano hayo, mwenyekiti wa TAMSTOA alieleza hali ya hatari iliyowakabili madereva wa malori waliokwama kwenye maeneo mbalimbali mjini Goma, huku akisisitiza umuhimu wa hatua za haraka za kuokoa maisha yao. Alisema kuwa magari mengi pamoja na mizigo ya thamani kubwa yamekwama kutokana na mapigano kati ya vikosi vya serikali na waasi wa kundi la M23. Alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori Tanzania TAMSTOA kule Goma. Sahihi kwamba tulianza kupata kuona kwenye clip kwamba huko Goma kama kawaida yao kushavamiwa, lakini bahati mbaya sana timu hii kumevamiwa kulikuwa kuna Watanzania kule, kwa maana ya kwamba madereva pamoja na magari yetu, ambao mpaka kufikia mchana wa leo tulikuwa tumepata idadi kama wako 43. 43 walikuwa kwenye sehemu moja inaitwa Jambo Safari, mmoja alikuwa sehemu moja inaitwa Senene, kwa taarifa ambazo wametupa wao wenyewe walioko kule, ni jirani na airport ya Goma. Kwa hiyo wakawa naomba, mkatuma clip ya kuomba msaada wa kukombolewa pale walipo. Tulichokifanya, tumewasiliana na ubalozi wa Kongo, tukaongea nao, lakini bahati nzuri nao hizo taarifa wakawa walikuwa nazo, wakasema tusiwe na wasiwasi, hizo swala wanashughulikia. Wakatuambia ni kwamba ndani ya UN, askari wa UN kuna Watanzania, askari ambao ni Watanzania wako mle. Kwa hiyo wamewapa maelekezo juu ya madereva wetu walipo, wafanye kila inawezekana waende wakawaokoe. Wameshindwa kuwasiliana na mamlaka zilizoko pale Goma kwa sababu mamlaka nao wamekimbia. Wameshavamiwa, uongozi wa pale umekimbia, haupo. Kwa hiyo ubalozi wetu wakaona hakuna namna nyingine zaidi ya kutumia askari wenyewe wa UN, hasa wa Tanzania, waende kaokoe Watanzania wenzao. Lakini pia hata mpaka yenyewe imefungwa. Kwa hiyo watawavusha kisirisiri. Sasa kama dakika 20 sasa zilizopita au dakika 15 imepata taarifa clip nyingine kwamba zile risasi zilikuwa zinalindima zimepungua kwa wakati huu. Lakini sasa wametokea sasa wananchi vibaka wameanza kuvamia magari na kuanza kuiba mali zilizoko mle.
Ona sasa mafuta, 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 gari zinavyoibiwa mizigo. Ona bosi, ona bosi, watu wametuvamia ndani wanaiba mizigo. Hii hapo semi umeimaliza yote, mizigo yote. Yote kuisha bosi wangu, mizigo yote imeisha. Hii gari ya mafuta imeisha. Zote gari bosi wanavamia. Sishangae kuona gari zimeisha mzigo.
Uwe na chakula wanaiba, una unga, una nini, una nini, wanaiba. Bahati nzuri kwa sababu vijana wetu wameficha mahala nje ya zile gari, ina maana kwamba hata pesa walizonazo mfukoni pia wangeweza kunyang'anywa. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya mpaka sasa. Ubalozi sasa tusubiri muda si mrefu, ndani ya leo watatupa nini kinachoendelea. Kwa hiyo tunaombea na tunaomba Watanzania wote tuwaombee vijana wetu.
Mwenyekiti, tunataka tujue hususani kwa wale madereva ambao sasa watakuwa wanayaacha magari kujiokoa na vita, endapo kutakuwa kuna upotevu wa mizigo au wa mali, je, dereva atawajibika?
Sasa wajibike na nini driver? Hata sisi wenyewe wamiliki wa malori tunawatakia kila la heri vijana wetu wakimbia waokoe roho zao. Mali inatafutwa baba, mali inatafutwa.
Uhai hautafutwi. Hakuna mmiliki wa lori hata mmoja anayefurahishwa na hii hali ilivyo. Hakuna. Kila mtu anasali na naomba watu wote tusali, Watanzania wote tusali. Tuombee madereva wetu walioko kule. Hasa unamdai dereva kwa lipi? Abaki alinde gari ya uwawe? Haiwezekani. Hicho kitu kiwezekani, hakipo hicho kitu, hakipo. Na msilinganishe dereva akiiba mafuta, msilinganishe dereva akifanya mipango akauza kopa ya watu na vita. Vita ni kitu kingine tofauti. Vita ni kitu kingine tofauti. Hakuna anayeombea vita. Hakuna. Kwa hiyo hilo ni swala tofauti kabisa. Hata sisi kama tutasikia kuna mmiliki wa lori amemdai au amemshurutisha dereva kwa nini akukimbia hiyo vita akalinda gari yake, kwa hiyo amempa adhabu, tutawaambia, tutaomba LATRA wamfutie leseni. Huyo sio binadamu. Huwezi kujali mali kuliko roho ya mtu. Jambo la kwanza, naomba kwa Watanzania wote, Wakristo na Waislamu, tusali, tusali vijana wetu warudi salama, roho zao zirudi zikiwa ziko salama. Wakirudi na mali zetu, kwa maana magari yetu salama, tutashukuru Mungu. Lakini tuwasalie wenzetu waloko huko wanaolia kilio kwamba bunduki zinapigwa na tumezisikia, warudi salama. Lakini jambo la pili, tunaomba viongozi wetu wa nchi wawasiliane na viongozi wa Kongo. Hebu mambo ya vita vita yamepitwa na wakati. Mimi nimezaliwa na miaka 60 sasa, nimezaliwa nasikia vita Kongo. Mpaka sasa nazeeka vita Kongo. Hasa vita Kongo imekuwa ni sehemu ya maisha, sio kitu kizuri. Ifike mahala sasa wasahau mambo ya vita, kwa sababu Kongo si ya Wakongo tu sasa hivi. Kongo ni ya Wakongo, Kongo ni ya Watanzania, Tanzania ni ya Wakongo, Tanzania ni ya, yani hivyo tunaingiliana. Na bahati nzuri sasa hivi wameshaingia kwenye Afrika Mashariki. Wameingia kwenye sasa Afrika Mashariki, tuuani uani sisi, waadapt tabia zetu. Sasa tutashindwa kuwapelekea baadaye vyakula, tutashindwa kushare, tutashindwa kuwatembelea. Yes, kwa sababu amani hakuna. Hebu viongozi nilitegemea hata kwa mfano, sijui protocol ikoje, nilitegemea kama hivi jana na leo labda ungefanya kikao cha leo cha madini, wakaweka dharura, nchi ingesimama, Afrika ingesimama. Nitegemea kiongozi mmoja asimame aseme, jamani, mnaona kinachoendelea Kongo? Kwa nini Ukongo anauana? Kwa nini anakuwa makatili kiasi hivi? Nitegemea hivyo. Lakini protocol sijui kwamba kama mnaongelea madini basi hata kama watu wanakufa huko nyewe ongeleeni madini tu, sijui. Kama mnaongelea nishati, ongeleeni nishati tu, hata kama kunatokea jambo baya sijui. Nimefikiri kama vile bungeni ambapo mtu anaisha mjumbe mmoja au mbunge mmoja anaweza kanyosha kidole akasema naomba tujadili swala la dharura. Mimi na imani kabisa kama wangeweka swala la Kongo leo kama swala la dharura huko Goma, mimi na imani hii vita ingesitishwa. Sasa sijui protocol zinasemaje. Mimi sijui because me I'm not, mimi sio mwanasiasa, sio mtu wa politics, sijui. Lakini mimi nafikiri kabisa kabisa kama viongozi waliokusanyika hapa Tanzania wangesema tusitishe dakika 2, tutoe neno Kongo, why yanatokea mambo kama haya, na imani kabisa kila kitu kingekaa vizuri. Kila laheri wa Tanzania mlioko huko Kongo, Mungu awarejeshe mkiwa mko hai.